Juzi nilisikiliza hotuba ya Kagame. Katuo ndo kidogo mataifa huko yanazungumza kile, akazungumza hiyo iko kwenye YouTube hiyo kitu. Akasema wanaweza kufanya chochote but they cannot bring me to my knees. Akasema ninawahitaji wa Rwanda pia iwe hivyo hivyo. Akasema you can do whatever but I cannot allow you to bring me to my knees. Maana yake I can never surrender to you. Na anajibu kwa mataifa yaliyokuwa yanamuona tofauti kwamba huwezi kunifanya mimi nijisalimishe kwako. Hilo ni jiwe alikuwa anarusha gizani. Ukisikia amepiga kelele itakuwa limempata. Na ikanipeleka nikakumbuka ile ya Mahatma Gandhi, na aliwaambia serikali ya Uingereza waliokuwa wanatawala India, akati anafanya na hiyo movement wakamtishia kumuua. Mahatma Gandhi alijumba neno akasema kabisa ya kwamba mnaweza mkafanya chochote, mnaweza mkapata maiti yangu, lakini sio utii wangu kwenu. Mahatma Gandhi. Sasa ndipo uangalie sisi ambaye tuna we have a reason to stand. Jesus. Kwa hiyo sisi tuna sababu kabisa ya kusema hatutajisalimisha kwingine isipokuwa kwa Mungu wetu. Na kama wenzetu hawa walifanya vile, maana yake huyo Mungu waliyetembea naye ndiye Mungu tuliye naye leo. Kwa hivyo anaweza kututengeneza hivyo hivyo kama alifanya hawa vijana. Anaweza kabisa. Kwa hiyo the moment of clear instructions and clear warnings, there must be a clear stand. Kwa hiyo tunaishi kwenye dunia ambayo inahitaji clear stand. Watu watufahamu sisi ni nani. We are Seventh Day Adventists, young men and young women. We are the remnant church. We have a very serious message, three angels message, to bear to our fellow human beings. Fear God and give him praise, for the hour of his judgment has come. Foreign Babylon, and we will stand and worship God, not receiving the image. So the three angels message is a serious message, and we are the one to bear that message. Na sisi ndio tuliochaguliwa kabisa kwenye siku hizi za mwisho. Yaani ukiona dhambi ni nyingi sana, uwe na hakika, yani Mungu aliona wewe ndiye fit wa kipindi hiki. Uliye fit. Wakati Ahabu ni mwovu kweli kweli, Mungu alikuwa na Elia mwaminifu kweli kweli. Yaani ukiona uovu umeenda juu mno, ujue ni kizazi cha waaminifu kweli kweli. Baada ya kulia, unajua siku hizi mambo yako namna hii, kumbe bwana sisi ndio tumechaguliwa. Tuna upendeleo wa kuona injili ikifikia mwisho kwa ushujaa. Kwa hiyo wewe ndio umechaguliwa uishi wakati huu wa mwisho. Ungezaliwa zile zama za kati, wakati wanawashwa moto wanawaka, wakati wanavutwa wanaliwa na simba. Ungeenda kipindi kile cha reformers, ungetembea kipindi kile cha wana marejeo na vipindi vingine vyote, lakini Mungu aliona sisi atatuweka reserve kwa kipindi ambacho Biblia inasema ni nyakati za hatari. Nyakati za hatari zinahitaji people like Daniel, people like Azariah, people like.